Habari, mambo vipi? I hope mko poa, na wakati mwingine tena tunakutana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, channel ambayo ina deal na masuala mazima ya fashion and design. So kama ni designer, kama ni fashion, hii ni ya kwako jamani. Kabla sijaendelea mbele, nataka kuzungumza na nyie kitu kimoja. Watu wangu wa abaya mpo? Nina imani kwamba watu wangu wa abaya mpo. Sasa wapendwa wetu, hii video kwa wale watu ambao walikuwa wana kiu ya kutaka kujionea mishono ya abaya, mishono ya kistaarabu. Leo jamani, nimeweza kuwaekea aina hiyo ya mishono ya abaya na mishono ya kistaarabu. So mpendwa wangu, kwa wale ambao walikuwa wanataka mishono ya abaya, usiondoke mpendwa, baki hapo hapo uweze kujionea hizo aina mpya zilizotoka mishono ya abaya, tukiwa katika mwezi wa upendo. Hivyo mpendwa, kama unataka kuvaa Valentine ukivaa mishono fulani hivi ya abaya, mishono mizuri. So mpendwa, angalia video hii hadi mwanzo hadi mwisho ili uweze kujionea aina hiyo ya mishono ya abaya. Vile vile pia mpendwa, kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii au channel hii, mpendwa wangu, ningependa kwanza kukwambia kuna maandishi yako hapo mkono wako kulia yameandikwa subscribe. Bonyeza hayo maandishi ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video, kwa sababu TZ Fashion kila siku tuna upload video, mishono mizuri, mishono ya kisasa, yote tunakuwekea hapa katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Na tukiwa tuko msimu wa Valentine au msimu wa upendo, tutaweza kujionea hiyo mishono ya upendo, mishono mizuri ambayo unaweza kuvaa siku ya Valentine. Jamani, so Valentine mtu unavaa kimini, unaweza pia ukavaa aina yako nzuri ya nguo nzuri, mfano wa abaya yako nyekundu, tutaweza kujionea siku ya leo. Hivyo mpendwa, usiondoke, baki hapo hapo, angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujionea hizo aina mpya za abaya ambazo zimeweza kutokea kwa mwaka huu 2025 tukiwa katika mwezi wa upendo. Vile vile pia sijaweza kuwaacha kwa wale ambao wanataka mishono fulani hivi amazing, mishono ya kutokea outing kama hiyo, sijaweza kuwaacha. Kwa hiyo nimeweza kuwaekea jamani, kama mnavyotujua jamani, TZ Fashion sisi hatuchagui wala hatubagui. Tunachokuwekea ni aina ya mishono mizuri ambayo inatoka ina trend, yote tunakuwekea hapa. Mishono iwe tu ni mishono ya Kiafrika ambayo Mtanzania anaweza akavaa na akapendeza sana. Jeje zinapatikana hapa, gubeli zinapatikana hapa, aina hiyo ya vitambaa vizuri ambavyo vimetoka vyote vinapatikana hapa. Unachotakiwa tu kukifanya mpendo wangu ni kitu kimoja tu. Kama hauja subscribe channel yetu, bonyeza maandishi yako hapo mkono kwa kulia yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video. Vile vile pia usisahau kulike, kucomment, kushare video hii na ndugu jamaa na marafiki ili na wao pia waweze kujionea, kwa sababu nina imani kwamba kuna designer wengi ambao wanataka kujionea aina gani ya mishono ambao wanaweza kumdesignia mtu na akavaa na akapendeza. Kuna mishono simple. Kwa hiyo kama kuna aina yote umeupenda kati ya mishono hiyo inayopita, usisahau mpendo wangu kuangusha komenti yako hapo chini. Usisahau mpendo wangu kudondosha like yako. Yaani wewe unaweza tu kuweka alama ya kidole cha kusema poa kwamba nimependa ama nimependa aina ya mshono huu, nahitaji mshono wa aina huu. Vile vile jamani, pia tunapatikana WhatsApp kwa namba yetu 0652 31 08 10. Narudia tena 0652 31 08 10. Unaweza ukatupata huko na ukatuandikia komenti yako, ama unataka mishono ya aina gani tukutumie, ama unataka kuiona mishono ya aina gani. Kwa hiyo unaweza ukatutafuta huko kwenye namba zetu za WhatsApp ili tuweze kuwaonyesha aina hiyo ya mishono ambayo utakuwa unaitaka. Vile vile pia mpendwa wetu, usisahau kucomment. Tunapokea maoni na ushauri kwa lolote lile ambalo unahisi litakupendezea, kupunguza, kuongeza, tuboreshe wapi, kwa sababu hii channel ipo kwa ajili yenu, kwa ajili yenu nyie wa Tanzania, ili muweze kujionea. Kwa hiyo kama unataka blouse nzuri za kuvaa na suruali, au blouse gani ambayo unaweza kuvaa na sketi na ukapendeza, mavazi gani unaweza kuvaa wakati wa ofisini, unaenda ofisini, mavazi gani unaweza kuvaa mwanachuo. Kwa hiyo yani TZ Fashion sisi hatujaacha mtu yoyote, hatujamwacha mtoto, hatujamwacha mkubwa, hatujamwacha mama, hatujamwacha binti, bali tumekuwekea hapa nguo za aina nzuri ambazo unaweza kuzivaa na ukapendeza sana, na pia Utaweza kujifunza aina gani ya mishono ambayo unaweza kuvaa kwa muda na wakati gani na ukapendeza. Vile vile pia mpendwa wetu jamani, nataka kuzungumza na nyinyi tena kitu kingine. Nguo yako izingatie sana kiatu unachovaa. Sio unavaa nguo na kiatu kiko tofauti, nguo ya njano, kiatu cha pinki, utakuwa haujapendeza kabisa. Kwa hiyo mishono yote ninayoweka hapa, zingatia na kiatu unachovaa. So mtu unavaa dera na kokoko jamani, kiatu kirefu hata hainogi. Kwa hiyo kiatu kirefu kina nguo zake na dera pia lina nguo yake, lina kiatu chake. Hivyo mpendwa wetu, zingatia kiatu na pochi unaobeba katika vazi lako ambalo unataka kuvaa, na pia uangalie na aina gani ya vazi ambalo unataka kuvaa na ukapendeza. Kama unataka kujijua mwili wako unataka kuvaa aina ya nguo gani, we jamani, nenda moja kwa moja kwenye WhatsApp yetu namba 0652 31 08 10. Narudia tena 0652 31 08 10. Moja kwa moja unaweza ukatu-DM kule na tukaweza kukudesignia au kukuonyesha aina mbalimbali ya mishono ambayo unaweza kuvaa muda gani ukapendeza. Mwanachuo anatakiwa kuvaa nguo aina gani na akapendeza na akaingia darasani na akiwa yuko very comfortable. Vile vile pia mishono ya ofisini. Unaweza ukavaa mishono ya ofisini na ukawa uko very comfortable katika aina ya vazi ambalo utakuwa umevaa. So mpendwa wetu jamani, kama kuna aina yoyote ya mshono unaopenda, usisahau kuweka comment yako hapo chini, maana comment zangu kwangu ni muhimu sana sana sana, kwa sababu najua aina gani ya mishono ambayo mnaweza kuiweka na mkaipenda sana. Hivyo mpendwa, comment yako muhimu sana, kwa sababu nitajua aina na mishono gani ambayo mnaipenda au mishono gani ambayo hamuipendi siwezi kuiweka. Kwa hiyo mishono ambayo nikipata like nyingi najua moja kwa moja mishono ambayo nimeweka labda wapendwa wangu wameipenda, lakini kama hamta comment inamaanisha kwamba mishono ambayo nimeiweka labda hamjaipenda. Vile vile jamani, kuna vitenge ambavyo vimeweza kutokea. Kwa hiyo mishono inaenda na kitenge, mishono inaenda na kitambaa. Kwa hiyo kama umependa aina ya kitenge fulani na unamependa mshono wa aina fulani, unaweza ukabadilisha ukaweka kitenge vyake na kitambaa kwake. Zingatia kiatu unachokivaa katika vazi lako. Watu wembamba, nina imani kwamba katika video iliyopita nimeweza kuwafurahisha sana, na leo tumeweza imani kujionea aina fulani hivi za abaya kama mlivyoziona huko zilipita. Kwa hiyo nina imani kwamba mlienjoy sana katika mishono hiyo ya abaya ambayo nimeweza kukuandalia. Jamani, hivyo ni vitenge. Hapo tunaonyesha design ya vitenge ambavyo vimeweza kutrendi kutoka katika mwezi huu wa upendo. Kwa hiyo hivyo ni vitenge, sio nguo, bali ni vitenge ambavyo vimeweza kutoka. Kwa hiyo designer amedesign aina hiyo ya mshono, na ndio maana unakuta kuna mshono huo, lakini hiko ni kitenge. Kwa hiyo unaweza kudesign vyovyote vile ambavyo unahitaji wewe kuvaa na ukapendeza sana. Hivyo mpendwa wangu, ningependa kusema asante sana kwa kunisikiliza. Endelea kufuatilia TZ Fashion kwa mishono mizuri zaidi. Usisahau kulike, usisahau kucomment, kushare. Vile vile pia kama hauja subscribe channel yetu, bonyeza maandishi yako hapo mkono kwa kulia yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video. Asanteni sana na wapenda sana. Bye bye.